Wapendwa watazamaji wa Al-Istiqama TV, baraka zake Rahman, upole wake Manani uwe pamoja nanyi. Naam, sifa zote njema ni zake yeye Allahu Jalla Jalalu, kwa baraka zake na rehma zake na huruma zake. Ikiwa tutazihesabu neema zake Allahu Jalla Jalalu, ukweli hatutoweza kuzimaliza. Ndugu yangu katika imani, yapo mengi ambayo yanatufanya sisi kupata mashakir katika maisha yetu, yanatuhuzunisha, yanatufanya sisi tuwe katika wale ambao wamekosa raha kabisa. Ipo njia moja, kipo kitendo kimoja ambacho kitanifanya mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji tuwe ni wenye furaha, nyoyo zetu ziwe na amani, nyoyo zetu ziwe na bashasha, nayo ni qiraatul Quran wa tamassak bihi, kusoma Qurani na kushikamana na yale ambayo yaliyomo ndani ya Qurani, bila kusahau hakika ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, hakika ule utajo wake Allahu Jalla Jalalu unatuliza nyoyo zetu, unahuisha nyoyo zetu. Mimi na wewe yatupasa kushikamana na Qurani kwa kuisoma na kuyafanyia kazi yaliyomo ndani ya Qurani, ili tuwe miongoni mwa wale ambao wamepata utulivu wa nafsi na amani ya nafsi pamoja na furaha ya nafsi. Namwomba Allahu Jalla Jalalu, mimi na wewe ndugu yangu katika imani tuwe ni wale ambao wenye kuisoma Qurani na kuifanyia kazi, na wala sio kuiweka katika makabati ikapata vumbi. Na tusisahau ya kuwa nyumba ambayo haisomi Qurani ni sawasawa na kaburi la mtu muovu. Hivyo basi tusiyafanye majumba yetu kuwa ni makaburi ya watu waovu. Namwomba Allahu Jalla Jalalu atujalie tuwe ni wenye kuyasikiliza yalokuwa mazuri kabisa na kuyafanyia kazi. Mimi nasema amin, nawe ndugu yangu mtazamaji wa Al-Istiqama TV sema amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.